Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Darsa iliyopita katika Riyadhus Salihin tulishia katika babu nahyi anil bid'ah, babu nahyi anil bid'ah wa muhdathati al-umur. Sawa? Naam. Kwa hiyo leo tunaanzia babun fi man sanna sunnatan hasana au sayyi'a, au tulisoma, tunaanzia hapo. Tayib. Anasema al-Hafidh An-Nawawi rahimahullah ta'ala fi kitabihi Riyadhus Salihin, babun fi man sanna sunnatan hasana au sayyi'a, mlango uliokuja kubainisha ujira, mlango uliokuja kubainisha ujira wa yule mwenye kuhuisha sunna nzuri na madhambi ya yule mwenye kuhuisha sunna mbaya. Yani kwa maana ikawa sunna, yani ikawa ni mahajura, sunna ikawa ni mahajura, yani watu wameisahau au wameihama, hawaifanyii kazi. Akatokea mtu akawakumbusha watu kwamba jamani, hata hii ni sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, inabidi ifanyiwe kazi. Kwa hiyo huyu atapata ujira wa wale ambao watafanya. Lakini pia yule mwenye kufanya sunna mbaya, mwenye kufanya sunna mbaya, kwa mfano mathalan akahuisha uchafu ambao watu washausahau ulikuwa ufanyiki haufanyiki, au akaendeleza bid'a ambao watu walikuwa shaiata, huyu atapata madhambi ya kufanya hivyo na madhambi ya wale ambao watamfuata katika hiyo bid'a. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walladhina yaquluna rabbana, na wale ambao wanasema ewe Mola wetu, wakiomba dua, hab lana min azwajina, tupe sisi kwa wake zetu, wa dhurriyatina, na watoto wetu, qurrata ayun, viliwazo vile vinavyoliwaza au viburudisho vya macho, tupe viburudisho vya macho. Waj'al lana au waj'alna lilmuttaqina imama, waj'alna lilmuttaqina imama, na tujalie sisi kwa wacha Mungu tuwe ni viongozi, yani tujalie sisi kuwa ni viongozi wa wacha Mungu. Alladhina yaquluna rabbana, wale ambao wanasema ewe Mola wetu, hab lana min azwajina, tupe sisi katika wake zetu, wa dhuriyatina, na kwa familia zetu, watoto wetu, qurrata ayun, vinavyotuliza macho au vinavyoburudisha macho. Waj'alna lilmuttaqina imama, na utufanye sisi kwa wacha Mungu kuwa ni viongozi, yani tuwe ni viongozi wa wacha Mungu. Kwa maana unapokuwa kiongozi wa wacha Mungu utawaongoza katika mambo ya kheri, kwa sababu mtu ambaye anakuwa anawaongoza wacha Mungu na yeye pia anakuwa ni mcha Mungu kama wao. Na ndio kisa katika mmoja miongoni mwa watawala walimwambia watu kwamba kwa nini nyinyi watawala msiwe kama Abubakar na Umar?
Na yeye vile vile akawauliza, kwa nini pia nyinyi msiwe kama wale waliokuwa wanatawaliwa na Abu Bakar na Umar? Yani msiwe kama masahaba, kwa sababu Abu Bakar na Umar walikuwa na watawala masahaba, yani wale masahaba na sadatu tabi'in, wale wacha Mungu. Kwa hiyo wao walikuwa ni wacha Mungu wakiwatawala wacha Mungu. Sasa wao wakamuuliza kwamba kwa nini wewe mtawala usiwe kama Abu Bakar na Umar? Na yeye akamwambia kwa nini msiwe kama wale waliokuwa wanatawaliwa na nani? Na Abu Bakar na Umar. Kwa hiyo wale wacha Mungu wanakuwa wanawatawala wacha Mungu. Na haya mabadiliko ya utawala, kwamba utawala unapokuwa mwovu na unapokuwa dhulma, vile vile hiyo dhulma inakuwa inapatikana kwa raia, na wao wanakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyoahidi, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, hakika Allah subhanahu wa ta'ala habadilishi yale yanayokuwa kwa watu katika mabaya na kadha na kadha, kwamba Allah yabadilishe mpaka wao wabadilike. Kwa hiyo lazima watu wabadilike. Waqala ta'ala waja'alnahum a'immatan yahduna biamrina, waja'alnahum a'immatan yahduna biamrina, na tukawajalia kama wao ni viongozi ambao wanaongoka na kufanyia kazi amri yetu, na wanaongoza watu kupitia amri yetu. Kwa hiyo mtu anapokuwa kiongozi awaongoze kupitia amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an Abi Amri Jarir ibn Abdullah radhiyallahu anhu qala kunna fi sadri an-nahar. Huyu Abu Amri Jarir ibn Abdullah anasema tulikuwa katika wakati wa dhuha, sadru an-nahar ay waqtu dhuha, waqtu dhuha, tulikuwa wakati wa dhuha, yani wakati wa asubuhi. Inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fajaahu qaumun uratan au fajaahu qaumun uratun, wakamjia watu hali ya kuwa hawana nguo, wakamjia watu hali ya kuwa hawana nguo, yani kwa maana nguo walizovaa ni chakavu, yani haziwatoshi, wamevaa nguo ambazo zimechanika chanika na kadha na kadha, yani kwa maana hawana nguo. Watu hao mujitabi annimar, hali ya kuwa wao wamevaa nguo za sufi, wamevaa nguo za sufi ambazo zina nini? Ambazo zina kama pundamilia fulani, zina mistari mistari. Wamevaa nguo za sufi ambazo zina mistari mistari, zenye michoro michoro ya bolti, zina michoro michoro. Au aba, au wamevaa vizibao, au wamevaa vizibao. Mutakallidi asyuf, hali ya kuwa wamejifunga vibwebwe, wamejifunga vibwebwe, wamebebelea silaha zao, wamejifunga zile mapanga yao. Amatuhum min Mudhar, bal kulluhum min Mudhar, wengi wao wanatokea Mudhar, bali wote walikuwa wanatokea Mudhar. Wakafika pale kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wametoka huko walikotoka. Mtume alivyowaona namna walivyokuwa maskini, namna walivyochakaa, fatama'ara wajhu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mara uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ukabadilika, uso wa Mtume ukawa umebadilika alayhi salatu wasallam, lima raa bihim min alfaqa, kwa yale aliyoyaona katika ule umaskini waliokuwa nao. Amewaona ni makabwera, hawana kitu. Fadakhala thumma kharaja, akaingia nyumbani kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akarudi. Labda ameenda kutazama kwamba labda atawapatia nini au wama ila dhalika. Akaenda kama amebadilika Mtume alayhi salatu wasallam.
Na hii ni sifa ya mtu mwema, al-ihsasu bil akharin. Al-ihsasu bimadhi ya ikhwata? Al-ihsasu bil akharin ni mtu kuwa na hisia na wengine, ya kuume matatizo ya watu wengine, uwapendelee watu wengine kheri. Kwa mtume ikamuumiza ile hali, akawa anatamani wawe na kheri. Kwa mtume akawa anatoka anarudi mpaka faamara Bilalan faadhana wa aqama, akamwamrisha Bilali adhini, akaadhini, kisha akaqimu, fasalla thumma khatab, akawaswalisha watu, kisha baadaye akasimama akatoa khutba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala ya ayuha nnas, akasema enyi watu, ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida ila akhir alaya, muogopeni Allah Mola wenu ambaye amekuumbeni kwa nafsi moja, mpaka mwisho wa aya. Inna Allaha kana alaykum raqiba, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa kwenu nyinyi ni mwenye kuwahifadhi matendo yenu na atakuja kulipeni kwa yote ambayo mnayafanya. Wal aya al-ukhra allati fi akhir al-hashr, na akasoma aya nyingine ambayo katika suratul Hashr, mwisho wa suratul Hashr, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, enyi ambao mmeamini muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala na itazame nafsi kwamba imetanguliza nini kwa ajili ya kesho. Nafsi lazima itazame imetanguliza nini kwa ajili ya nini, kwa ajili ya kesho. Wattaqullah, na muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema maneno haya, tasaddaqa rajulun min dinarihi min dirhamihi, atoe sadaka mtu kutokana na dinari yake. Yani kwa maana Mtume akaimiza sadaka, atoe katika dirhamu yake, atoe katika min thawbihi, katika nguo yake, min sa'in, mtu atoe kutokana na pishi, min sa'i burrihi, atoe katika pishi ya ngano yake aliyokuwa nayo. Kama atakuwa na chakula ngano, atoe shairi, atoe min sa'i tamrihi, atoe katika pishi la tende yake, atoe yani kidogo na kikubwa atoe. Hatta qala, mpaka Mtume akaendelea kuhimiza sadaka akasema, walau bishiqi tamratin, mtu atoe hata yani amche Allah subhanahu wa ta'ala walau kwa nusu ya tende. Yani kama hata ana nusu ya tende basi aitoe. Yani ile tende unakata kipande, hiki kipande unakitoa sadaka, hiki unabaki nacho, atoe. Fajaa rajul min al-ansar, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoa haya mauidha na kuhimiza sadaka, akaja mtu katika Ansar, akaja bisurratin kadat kafuhu ta'jiz anha, akaja mtu na kitu kama kikapu hivi, akaja na kikapu kimejaa tende na kiganja chake kinakaribia kushindwa kubeba. Kwa hiyo akaja na tende hivi anazikokota, amezibebelea kwa Mtume akasema, ya Rasulullah, sadaka yangu hii, alayhi salatu wassalam. Bal kad ajasat, bali alishindwa kuzibeba zile tende, yani au yale ambayo yalikuwa ndani ya kile kikapu au ndani ya huo mfuko. Sasa baada ya kutoa ile sadaka yule bwana sahaba, tataba annasu, watu sasa watu wakafatana sasa, wakafatia watu, tataba annas, watu wakamiminika. Hatta raaitu kaumaini min taamin wa thiyabin, mpaka nikaona mrundikano, wa chakula, mrundikano wa nguo. Hapo Mtume akabadilika. Allahu akbar! Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akabadilika alayhi salatu wassalam.
Hatta raaitu wajha rasulillahi sallallahu alayhi wasallama yatahallal. Hapo uso ukabadilika. Mwanzoni umebadilika kwa kuona ufakiri wao, lakini sasa hapa umebadilika kwa kuona sasa watu wamewasaidia ndugu zao. Akaona uso wa Mtume umebadilika, unatahallal, unameremeta, unatoa nuru, kaannahu mudhhaba, kana kwamba umepakwa rangi ya dhahabu, kana kwamba huo uso umepakwa rangi ya dhahabu, uso wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sanna fil islami sunnatan hasana, mwenye kuendeleza, mwenye kuanzisha katika Uislamu, yani man ibtada al-amala bisunna, mwenye kuanzisha kuifanyia kazi sunna. Wa hadha al-ma'na huwa anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam haythu hatha ala as-sadaqa fabada hadha al-amal bihi. Mtume alihimiza sadaqa, akatokea yule sahaba akaianza ile sunna. Raitum kayfa ya mashayikh? Yani si ile kuzua kama wanavyosema watu wa bid'ah, ile sunna kwa maana ahdatha. Na ndio maana Mtume akutumia neno ahdatha, aitumia sunna. Kwa nini? Kwa nini sio ahdatha? Kwa sababu Mtume hapa kaihimiza nini? Amehimiza sadaka. Alipohimiza sadaka, yule sahaba akafanyaje? Akaja akaanzisha mwenyewe, akaanza kuitekeleza mwenyewe sunna. Tumeelewana hapo? Yeye akaanza kuitekeleza ile sunna ya kutoa sadaka na watu wakafuatia. Kwa hiyo man sanna fil islam sunnatan hasana, mwenye kuanza kuitekeleza katika Uislamu sunna iliyokuwa nzuri, ndio hii sunna ambayo sannaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Akaanza kuisunisha hiyo sunna, akaanza kuifanya. Falahu ajruha, atapata ujira wake, wa ajru man amila biha, na ujira wa wale ambao watafatia. Kwa yule sahaba baada ya kumsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifanya ile sunna, ameihimiza, yeye akasema ngoja nifanyeje? Ngoja niwahi. Akawahi yeye akaianza ile sunna aliyohimiza Mtume Muhammad. Si kwamba alizua kisichokuwepo, ameifanyaje? Ameifanya ile sunna ambayo Mtume kaihimiza, akawa yeye ndio wa mwanzo. Kwa hiyo yeye ana ujira na ana ujira wa wale ambao watafanya baada yake. Min ghairi an yanqusa min ujurihim shay'un, bila ya kupungua katika ujira wao kitu chochote. Wa man sanna fil islam sunnatan sayyi'a, na mwenye kuanza kufanya katika Uislamu sunna mbaya, ima akazua bid'a au akaleta maasi, akafanya maasi, kama nani? Kama hii riwaya ambayo tutakuja kuisoma kwa yule mtoto wa Adam. Yule mtoto wa Adam ambaye alifanyaje? Ambaye alianzisha sunna mbaya ya kumuua nani? Ya kumuua ndugu yake. Kwa hiyo anapata madhambi ya kila mtu mwenye kufanyaje? Mwenye kumfuatia katika kuua. Kana alayhi wuzruha, kana alayhi madha? Wuzruha, ana madhambi yake. Wa wizru man amila biha min ba'di, na madhambi ya yule mwenye kuifanyia kazi baada yake. Min ghairi an yanqusa min awzarihim shay'un, bila kupungua katika madhambi yao kitu chochote. Kwa hiyo kila mmoja anapata. Kwa nini? Kwa sababu ya kuendeleza nini? Ya kuendeleza sunna mbaya. Na hiyo, ayuha al-akhi al-habib, ayuha at-talib alladhi tatlubu al-ilma li ajli ad-da'wati ila Allah, wewe mwanafunzi ambaye anatafuta ilmu kwa ajili ya da'wa, unaenda katika lile eneo ambalo hawajui sunna, unawalingania katika sunna, wanafuata sunna, falaka ajruhum, utapata ujira wao, utapata ujira wa wewe mwenyewe kufanya sunna, na utapata ujira wa wale ambao wanafanya ile sunna ambayo unailingania. Utapata sunna ya ule ujira ambao wao wanafanya. Hadhi hiya. Kuona hapo ndipo ambapo talibul ilmi, walau ishta faqiran miskinan, hata kama ukiishi fakiri maskini, lakinnaka inda Allah azza wa jalla adhim, wewe mbele ya Allah ni mtu mkubwa.
Ni mtu mkubwa, unapata ujira wa wale ambao yale utakayoyalingania waliokuwa hawayajui watayafuata na watayafanya, na vile vile utapata ujira wewe mwenyewe na utapata ujira wale ambao wamekufuata katika hiyo sunna unayoilingania, sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii hadithi sio dalili ya ihdathul bid'ah, ya kuzua bid'ah, bali hadithi hii tumeona kwamba Mtume alihimiza sadaka. Yule sahaba yeye alipoanza, Mtume akataja ujira wa yule aliyefanyaje, aliyeanza, na ujira wa wale ambao walifuatia. Na katika maasi mfano wake ni ile hadithi ambayo tutaisoma kama ilivyohitaji, ni hadithi Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alayhi wasallam qala laysa min nafsin tuqtal, hakuna nafsi yoyote ile itakayouawa dhulman, kwa dhulma, illa kana ala ibni adama, isipokuwa itakuwa juu ya yule mwanadamu mtoto wa Adam al-awwal wa kwanza, kiflun, atapata nasibu na fungu, min damiha, atapata nasibu katika ile damu yake, li'annahu kana awwala man sanna al-qatl, kwa sababu yeye ndiye alikuwa mwanzo kunini kuanza kuua, na kuua ilikuwa ni haramu tangu zamani. Yani huwezi kusema kwamba kuua ilikuwa ni halali au ilikuwa hakujulikani, la, kuua ilikuwa ni haramu, si ndio maana yake? Kuua ilikuwa ni haramu. Kwa hiyo yule alipoanzisha jambo la haramu ambalo linajulikana tangu zama za Adam kwamba kuua ni haramu, yeye akawa anapata madhambi ya kufanya hivyo na madhambi ya wale ambao watafanya. Na yule ambaye ameanza kufanya sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa Mtume amezilingania, atapata ujira na ujira wa wale ambao wanafanya baada yake. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi. Kwa hiyo hii hadithi haihusiani na masala ya kufaa kuzusha katika Uislamu. Yani bid'a ni haram, haifai kuzusha katika Uislamu, bali hadithi hii inajulisha ujira wa yule ambaye ametangulia kufanya kheri, amewatangulia wenzake kufanya nini? Kufanya kheri. Qauluhu, anasema Al-Hafidh An-Nawawi, mujtabi an-nimar. Qauluhu mujtabi an-nimar, yani huwa biljim, huwa bimadha? Biljim, wa ba'da al-alif ba, sawa, wa ba'da al-alif ba muwahhada, yani baada ya alif ni wa muwahhada, wa muwahhada kwa maana ni wao yenye nini? Yenye nukta chini, nukta moja. Wanimar jam'u namira wa hiya kisa'un min sufin mukhattat, ni shuka ambalo limetengenezwa kwa sufi lenye nini? Lenye mistari, lenye mistari, sawa. Au unaweza kusema lenye michoro ya bolti, lenye michoro ya nini? Ya bolti. Wa maana mujtabiha ay labisiha, yani wakiwa wamezivaa, kadi kharafuha au kharaquha, wameichana, fi ruusihim, katika vichwa vyao. Waljawbu alqat'u, jawb maana yake ni kukata. Wa minhu qawluhu ta'ala wa thamud alladhina jabu as-sakhra bilwad ay nahatuhu wa qata'uhu, walikuwa wanachonga, walikuwa wanachonga, yani jabu as-sakhra bilwad, na Thamud ambao walikuwa wanachonga mawe, sawa, walikuwa wanachonga mawe, yani nahatuhu wa qata'uhu. Wa qawluhu tama'ara huwa bil'ain al-muhmala ay taghayyara. Wa qawluhu ra'aytu qaumaini bifathi al-kafi wa dhammiha ay subratayn, subratayn kwa maana mifuko miwili. Wa qawluhu ka'annahu mudhhaba huwa bid-dal al-mu'jama wa fathi al-ha'i wal-ba'i al-muwahhada, qadahu al-qadhi Iyad wa ghayruhu wa sahafahu, akawa ameikosea, yani ameandika sivyo. Wa sahafahu ba'dhum faqala mudhana au mudhuna, sawa. Wengine wakaifanyia tashifu, wakiandika vile ambavyo si ni mudhhaba, wao wakaandika mudhuna, lakini ala kila alwajhaini, yani kuitafsiri kwa maana ya mudhuna au nini au mudhhaba, hii ambayo ni muhmala bi dhammi alha'i wan nun, wa kadha wadatahu alhumaydi, sawa. Wa sahih almashhur huwa alawwal.
Walmuradu bihi ala alwajhain, katika wajhi mbili yote, as-safa'u walistinara. Yani kwa maana tukitafsiri kwa maana ya tukisoma mudhana na nini na mudhhaba, si ndivyo? Itakuwa maana yake uso wake ulikuwa safi unatoa nuru. Tumeelewana hapo? Ulikuwa safi unatoa nuru. Kisha baada ya hapo Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullah akataja mlango babun fi dalalati ala khairin wa du'a ila al-huda au ad-dalala, mlango uliokuja kubainisha ujira anaoupata yule ambaye anawalingania wenzake katika khairi, ujira ambao unaupata mtu ambaye anawalingania wenzake katika khairi, wa du'a ila al-huda au ad-dalala, na mtu kulingania katika uongofu au upotevu. Ukilingania katika khairi utapata ujira wa wale uliowalingania katika khairi. Ukilingania katika shari utapata madhambi na ya wale ambao umewalingania katika nini? Katika shari, ikiwa watakufuata katika jambo kama hilo. Qala Allah Ta'ala wad'u ila rabbik. Wad'u ila madha? Ila rabbik, lingania, waite watu kwa Mola wako. Wa qala Ta'ala ud'u ila sabili rabbika bil hikma, waite watu katika njia ya Mola wako kwa hikma, wal mau'izati alhasana, na mau'idha iliyokuwa mazuri. Wa qala ta'ala wataawanu 'ala albirri wattaqwa, na saidianeni katika wema na uchamungu. Kwa maana kusaidiana katika wema na uchamungu. Naam, bibi. Naam, tumesoma hadithi ya Ibn Mas'ud, si ndivyo Sheikh? Iangalie tumesoma. Wafika baraka. Sawa. Wataawanu 'ala albirri wattaqwa. Wa qala ta'ala waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair. Ayati zote hizi zinaelezea kuhusiana na uwajibu wa watu kulingania katika nini? Katika khairi. Na ama wataawanu 'ala albirri wattaqwa, da'wa ni katika taawun, kwa sababu mtu ukimlingania katika da'wa unakuwa umemsaidia kuijua nini? Unakuwa umemsaidia kuijua khairi na kuijua haki. Wa an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu wa an Abi Mas'ud Uqbah ibn Amri al-Ansari al-Badri radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man daa ila khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi, mwenye kuwalingania watu katika khairi atapata ujira mfano wa yule mwenye kufanya hiyo khairi. Yani mtu ukamjulisha sunna fulani au khairi fulani akaifanya, na atapata ujira, wewe utapata ujira wa yule aliyefanya. Rawahu Muslim. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala man daa ila huda kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man tabi'ah, mwenye kuwalingania watu katika uongofu atapata ujira mfano wa ujira wa yule mwenye kumfuata. La yanqusu dhalika min ujurihim shay'a, haipunguzi hilo katika ujira wao kitu chochote. Wa man daa ila dhalala, na mwenye kulingania katika upotevu, kana alayhi min al-ithm, yeye atakuwa ni mwenye kupata madhambi, mithla athami man tabi'ahu, mfano wa madhambi wa wale wenye kumfuata. La yanqusu dhalika min athamihim shay'a, haitopungua katika madhambi yao kitu chochote. Kwa mfano umeenda sehemu mathalan, umeenda sehemu ukuta watu kama kawaida, yani mathalan wale ambao wametoka vijijini huko, wale ambao wametoka wapi? Waliotoka vijijini, wale walikuwa hawanyoi viduku. Wewe umekuja daa huku kusoma dini tena ukarudi umevaa kipensi na umenyoa kiduku. Tumeelewana hapo? Wakasema huyu si mwenyewe ustadhi tu, na wao wakanyoa viduku. Na wakati kiduku Mtume amefanyaje? Amekikataza sallallahu alaihi wasallam. Mtume ametuhimiza kwamba tukinyoa nywele ima tunyoe zote au tupunguze, lakini zilingane, hizo nywele zilingane. Yaani sije katokea huko juu kawa kuna kabamzi fulani hivi, kuna katuta fulani juu ya nywele. Yani ima tunyoe zilingane au tunyoe zote kipara. Ndivyo alivyotufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa wewe ukanyoa kiduku, ukafika kule watu wakakuona na wao wakafuata. Kwa hiyo na wewe utapata madhambi kama vile wao walivyofanya. Yani utapata madhambi yako mwenyewe na madhambi ya wale waliokufuata. Tumeelewana hapo? Utapata madhambi yako mwenyewe kwa kunyoa kiduku na madhambi ya vile viduku Vya wale ambao wamenyoa. Ukaenda ukakuta watu walikuwa wanasoma madrasa, badala uendeleze kuwasomesha madrasa, wewe ukawaletea mambo mengine. Ah, unajua tungefanya hivi, tungefanya vile, wakakufuata wakaacha madrasa. Utapata madhambi yako mwenyewe na utapata madhambi ya wale ambao waliokufuata katika hilo ambalo umewapelekea. Lakini pia yule ambaye atawalingania katika sunna, kuhifadhi Qur'an na kuisoma vizuri na kuifanyia kazi, basi atapata ujira wake mwenyewe na atapata ujira wa wale ambao waliomfuata. Na hapo kuna fadlu madha? Fadlu da'wati ila Allah azza wa jalla. Wa an Abi al-Abbas Sahl bin Sa'd as-Sa'idi radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala yawm Khaybar, Mtume alisema siku ya Khaybar, la'utiyanna ar-rayata ghadan, nitampa bendera kesho. Yani Mtume akasimama leo akasema kesho nitampa mtu bendera, mmoja wenu wa sahaba. La'utiyanna ar-rayata ghadan rajulan, nitampa mtu bendera kesho, mtu ambaye yaftahu Allahu ala yadayhi, Allah ataleta nusra na ushindi kwa Waislamu kupitia yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea kwamba, anaelezea masahaba kwamba mtu mmoja nitampa bendera aende akapigana jihadi huko Khaibara, ataenda kupigana jihadi huko Khaibara, Allah ataleta nusra kupitia mikono yake mwenyewe. Lakini mtu huyu ana sifa, kuna sifa khasa ambayo atakuwa nayo katika hii hadithi, yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Yeye anampenda Allah na mtume, na Allah na mtume pia wanampenda huyu bwana. Allah na mtume wanampenda huyu bwana na yeye mwenyewe anawapenda. Sasa fabata an-nasu yadukuna lailatahum ayyuhum yu'taha. Mtume alipowaambia masahaba haya maneno, kwa sababu kila sahaba anataka kheri, anataka aibebe ile bendera, Allah aifungue hiyo Khaibar kupitia yeye mwenyewe. Kila mmoja akalala akiwa anazungumzia hilo na analifikiria. Yadukuna lailatahum yaquluna fi lailatihim, kila mmoja anasema katika usiku wake, man yu'taha, nani ambaye sasa atapewa hii bendera? Kila mmoja anafikiria nitapewa mimi au kadha na kadha, mpaka Faruqul Umma Umar radhiyallahu anhu anasema sikuwahi kupenda uongozi isipokuwa katika hii sehemu. Yani katika maisha yake Umar radhiyallahu anhu hakuwahi kupenda uongozi isipokuwa sehemu hii, kwa sababu hii sehemu ina manqaba khasa, ina manqaba, kuna sifa za kipekee hapa. Kwa hiyo kila mmoja, kila sahaba akalala usiku wake akiwa anataraji kwamba ya Rabbi, ya Rabbi, nipewe mimi. Kila mmoja anatamani apewe yeye. Falamma asbaha, ilipofika asubuhi, falamma asbaha an-nas, watu walipoamka, ghadau ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wote wakaelekea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wote. Kulluhum yarju an yu'taha, kila mmoja anataraji apewe hiyo bendera, kila mmoja anataraji apewe bendera hiyo. Faqala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, aina Ali ibn Abi Talib, Ali ibn Abi Talib yuko wapi? Faqila huwa ya Rasulullah yashtaki ainaihi, akaambiwa ewe Mtume wa Allah, huyu anaumwa macho, anaumwa macho huyu ya Rasulullah. Qala fa arsilu ilayhi, fa arsilu ilayhi, Mtume akasema nendeni mkamwite, nendeni mkamwite. Fa utiya bihi, wakamleta. Fabasaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ainaihi, Mtume akatemia mate kwenye macho yake. Wadaa lahu, na akamwombea dua. Wadaa lahu, akamwombea dua. Fabaraa hatta kaan lam yakun bihi waja'un, akapona mpaka akawa kana kwamba hakuwa anaumwa, akapona kabisa. Ali ibn Abi Talib akapona kana kwamba hakuwa anaumwa kabla. Na hii ni muujiza miongoni mwa miujiza ya unabii wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na iliwahi kutokea kwa Qatada, alikuwa ni Qatada nadhani, Katika vita ya Uhud. Qatada au Abu Qatada au mmoja katika masahaba taban, ambaye jicho lake ima lilitoka au lilijeruhiwa, ima lilitoka au lilijeruhiwa, Mtume akalishika akalirejeshea, likawa linaona kuliko jingine. Yani hili ambalo amrejeshea Mtume sallallahu alaihi wasallam likawa linaona vizuri, likawa na hali nzuri kuliko ya kwanza sallallahu alaihi wasallam. Hizi ni muujiza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni dalili juu ya utume wake alayhi salatu wasallam. Kwa hiyo jicho la Ali likapona. Tayyib, fa'atahu raya, Mtume akampa bendera. Faqala Ali radiyallahu anhu, Ali akamwambia Mtume, Allah mridhie, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, uqatiluhum hatta yakunu mithlana, nipigane nao mpaka wawe kama sisi. Yani kwa maana nikifika pale ni watwange mpaka wawe kama sisi. Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, umfudhu ala rislik, nenda taratibu kwa mwendo wako. Umfudhu ala rislika, nenda taratibu kwa mwendo wako, hatta tanzila bisahatihim, mpaka ushuke katika viwanja vyao, uende mpaka ushuke kwenye viwanja vyao. Thumma du'uhum ila alislam, kabla ya kuanza mapigano usifanye kama Al-Shabaab. Jambo la kwanza walinganie makafiri katika nini? Walinganie katika Uislamu. Yani miongoni mwa masharti ya jihadi, kabla ya kuanza kupigana inabidi utangulize nini? Ad-da'wa. Bali al-Imam Malik ibn Anas rahimahullah akasema, ikiwa uliwahi kutangulia kuwalingania, utapoenda tena katika saha ya kitali, ukienda katika vita inatakiwa walinganie tena, unatakiwa walinganie tena. Wakigoma kuingia katika Uislamu uwapige? La, hautuwapiga. Watamwambia basi mtoe jizia, watakubali. Wakikubali utawakubalia, wakikataa fasta'in billahi azza wa jalla waqatilhum, mtaki Allah subhanahu wa ta'ala msaada, pigana nao. Ukipigana nao wakasema basi sisi tunanyanyua mikono tuingie mkataba, tuingie mkataba sisi, tuingie makubaliano, tuishi kwa amani. Utaingia mkataba, mtakaa mazungumzo, mtaishi kwa nini? Na hapo muone kwamba Uislamu si kwamba Uislamu ulitangazwa kwa upanga kama wanavyosema makafiri. Baadhi ya makafiri wanasema Uislamu ulienea kwa nini? Kwa upanga. Abadan, Uislamu ulienea kwa da'wa na vile vile kwa upanga pia, isipokuwa upanga ilikuwa ni kujihami, kwa sababu lengo la jihadi ni himayatul Islam. Hilo ndio lengo la jihadi, kuuhami Uislamu. Na ndio maana watawala wa Kiislamu inabidi wafanye kila namna waandae, yani waandae zile silaha. Wa'iddu lahum mastata'tum min madha min quwwa, waandalie wao makafiri vile mnavyoweza katika nguvu. Nguvu ni nini? Nguvu sio kupiga push up, hapana. Kila zama zina nguvu yake. Mtume katika zama zake akasema, ala innamal quwwatu arramyu au innal quwwata arramyu, au kama qala alayhi salatu wasalam. Nguvu inayokusudiwa ni nini? Ni silaha, mishale, mikuki na kadha na kadha. Na katika kila zama wana silaha zao, watahitajia rada, watahitajia mabomu ambayo yanaendana na zama zao, watahitajia nini? Yale nini yale vifaru, ndege, kila kitu kwa zama zao. Haya yanadaliwa na watawala, na jihadi inasimamiwa na nani? Inasimamiwa na watawala. Jihadi inasimamiwa na watawala, iwe lahiba, haisimamiwi na watu. Yaani kwa mfano mathalan ukaanzisha kikundi ukasema twende huko polini tukaanzishe jihadi, haifai, haifai. Yaani jihadi siku zote anayeisimamia ni nani? Ni nani? Ni mtawala. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anawazungumzia mtawala akasema kwamba wayuqatalu min waraihim, na watawala inapiganwa nyuma yao. Yaani sisi tunatakiwa tupigane jihadi nyuma ya nani?
Ya tawala. Aliposema kwamba innamal imamu junna, hakika imamu ni junna, ni ngao, yuqatal min waraihi, watu wanapigana jihadi nyuma ya mtawala, sio wao wajianzishie makundi kama Al-Shabaab, Al-Qaida, Daesh na watu wanapigana nyuma ya mtawala, mtawala kama rais au mfalme. Tumeelewana hapo? Mtawala wa Kiislamu au rais wa Kiislamu akatangaza jihadi, huyo ndio tunapigana nyuma yake. Ama Muislamu akalingania lingania akaweka kikundi akawa na silaha, huyu ima atakuwa ni muasi ambao wanaitwa ahlul baghi, wanaitwa al-bughat, waasi, au wanaitwa al-khawarij. Hao wanakuwa ni al-khawarij kama vile al-Shabab na al-Qaida. Tumefahamiana masheikh wangu? Hao wanakuwa ni hao. Kwa hiyo sisi tunapigana nyuma ya mtawala. Angalia hata hapa Mtume anasimama kumweka Ali ibn Abi Talib. Si kwamba zile fujo alizokuwa anazifanya wale Mayahudi watu walikuwa wazioni, walikuwa wanaziona, lakini inabidi patikane idhini ya kiongozi ambaye ni nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu Mtume alikuwa anachukua cheo kwamba yeye ni nabii na yeye ni mtawala na yeye ni kadhi. Tumefahamiana hapo mashekhe? Kwa hiyo hakuna aliyekwenda jihadi kupigana isipokuwa mpaka apate idhini ya kiongozi. Kiongozi wa kutengeneza au kiongozi wa taasisi au jumuiya fulani, la, sio kiongozi wa taasisi wala kadha, hapana, ni kiongozi wa nchi. Ni kiongozi wa nini ya ikhwa? Ni kiongozi wa nchi ndiye ambaye watu wanapigana nyuma yake. Tumeelewana hapo? Kiongozi wa nchi ndiye ambaye watu wanapigana nyuma yake. Na ndio maana tutakuja kusoma huko mbele hadithi kwamba kuna watu ambao walikuwa washajiandaa kwa lengo la kupigana jihadi. Yaani mtu ashajiandaa kwenda kupigana jihadi, ana maandalizi mazuri, na Mtume tayari ashampitisha kwamba ataenda kupigana jihadi. Kisha akaumwa. Baada ya kuumwa Mtume akafanyaje? Akabadilisha kwamba wewe utaenda, akamwambia fulani, wewe nenda kwa fulani, ukamwambia kupe yale maandalizi aliyokuwa ameandaa uyachukue wewe, alafu uende wapi? Utaenda jihadi. Na mfano wake pia kuonyesha kwamba watu walikuwa hawaendi jihadi mpaka kupitia kiongozi, yani kiongozi wa nchi au khalifa. Tumeelewana hapo? Ni ile wale watu ambao walikuja kwa Mtume sallama wanakuja kuomba idhini wapeleke, wale alladhina la yajiduna illa, katika surati Tauba, illa juhudan, walikuwa na nguvu nao, na Mtume akamwambia hapana, nyinyi hamtoenda. Katika vita ya Uhud Mtume ameitoa jeshi limeenda, wamefika sehemu Mtume akaanza kukagua. Alipokagua akawarejesha wengine, akina Abdullah ibn Umar, hebu rudini nyie, hebu wewe rudi, wewe rudi. Ali ibn Abi Talib kwenye vita ya Tabuk alitaka kufanyaje? Alitaka aende, lakini Mtume akamfanyaje? Akamwambia wewe hutoenda, wewe hutoenda, utasimamia familia yangu. Ali ibn Abi Talib akabaki anasimamia familia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tumeelewana vizuri hapo? Na Mtume hapo alikuwa anachukua vyeo vyote, anachukua vyeo kwamba yeye ni mtume, yeye ni kadhi, yeye ni mwalimu, tumefahamiana hapo, na yeye ni nani? Ni mtawala. Kwa hiyo maulama wakastambit kwamba haifai kupigana isipokuwa nyuma ya mtawala. Wale wenye fikra za Al-Shabaab wakiona maneno kama haya maneno tukiyasema, wanasema haya ni maneno ya maulama wa zama hizi. Mtuambie maneno ya nani? Ya maulama wa zamani. Tumefahamiana hapo? Wanasema haya maneno ya kina Ibn Baz au Ibn Uthaymeen au Al-Albani. Tuambie maneno hata ya watu wa zamani. Tunawaambia kwamba haya maneno ametaja Al-Imam Ibn Qudama katika kitabu gani? Al-Mughni. Haya maneno yapo kwamba haifai kupigana jihadi isipokuwa chini ya nani? Chini ya mtawala. Sio chini ya kiongozi wa kundi au taasisi, ni chini ya mtawala. Tumeelewana hapo? Chini ya mtawala. Haya maneno ameyasema mwanafunzi wa Imam Malik pia amesema kwamba ni ijmaa ya ulama. Ibn Habib kwamba watu hawapigani isipokuwa nyuma ya nani? Haya maneno ameyasema al-Imam Tahawi karne ya 4 kabisa, anayasema Imam Tahawi kwenye aqidatu madha at-Tahawiyya, al-jihadu madhi, al-hajj wal-jihadu madiyani ila yawm al-qiyamah Ma imamin barin au madha au fajir la yanqudhuhuma shay'un, haichanguliwi na kitu chochote. Ni vitu ambavyo jihadi ipo mpaka siku ya kiyama, havichanguliwi na kitu chochote. Lakini jihadi inakuwa na nani? Nyuma ya nani? Nyuma ya mtawala wa Muislamu, awe mwema au awe nini, awe muovu, lakini nyuma ya mtawala Muislamu. Kwa hiyo hii ni risala iwaendee Al-Shabaab na Al-Qaida na Daesh, kwamba haya maneno na wale wenye fikira hizo, kwamba haya maneno sio maneno ya Ibn Uthaymeen asalatan wala maneno ya Ibn Baz, wala haya ni maneno yapo tumehadithi kutoka kwa as-salaf as-salih. Huyo Ibn Qudama mnayomsema ameyataja kwenye Al-Mughni Ibn Qudama ameyataja kwenye kitabu chake. Imamu Tahawi ameyataja kwenye Aqidatu Tahawiyya, na Imamu Madha Ibn Habibi ameyataja, ambaye ni mwanafunzi wa nani? Wa Imamu Malik. Wote wameyataja. Na hapo ya ikhwata, kabla hatujaendelea kusoma nususi nyingine au kabla hatujaendelea kuisherehesha hii hadithi, kwamba hapo ndipo manhaji salafi hapo inavyopendeza, hapo manhaji salafi. Allahu akbar. Hapo ndipo manhaji salafi inapokufanya moyo wako ayuha salafiyu, kwamba moyo wako uwe safi kabisa kwa sababu ya kufuata hii manhaji. Kiongozi wa nchi awe ni mfalme au awe ni rais, ndiye ambaye anakuwa na mamlaka ya kuyafanya, ya kuyasimamia mambo ambayo huenda watu wakazozana, hasa mambo ambayo yanakuwa na mikusanyiko. Katika hija, anayesimamia hija ni mtawala. Ni sehemu ambayo ni mkusanyiko ambao watu wanaweza kufanyaje? Wanaweza kugombana katika hija. Katika Eid, mtawala inabidi atazame, aliangalie swala la Eid, kwa sababu ni sehemu ambayo ni mkusanyiko. Raitum kaifa ya mashaikh, ni swala ambalo lina mkusanyiko. Na katika jihad ni swala ambalo sasa lina mtu atamwaga damu, kwa sababu kila mmoja anaweza akadai kwamba naenda kwenye jihadi, kumbe kuna mtu fulani wana mzozo, akataka amjeruhi kupitia mgongo wa nini? Mgongo wa jihadi. Kwa hiyo mambo haya yote ambayo yanaweza kuleta mizozo mizozo kwa watu, Allah akayawekea msimamizi ambaye ni msimamizi wa juu kabisa, ambaye ni mtawala, ambaye ni rais wa nchi, ambaye ni kiongozi wa nchi, sio kiongozi wa taasisi au sio kiongozi wa kundi fulani. Ni kiongozi wa nchi anayewatawala watu, ana jeshi, ana maaskari, ana watu anafanya nao kazi, washauri wake. Sio hawa ambao wanaenda kujificha huko kwenye mapori huko, sio hao. Ni kiongozi ambaye anaitawala nchi, ni mtawala. Kwa nini nimesema maneno haya? Masalafi wanasema kwamba hakuna bai'a ya kisheria isipokuwa kwa mtawala wa juu. Bai'a ya utiifu anapewa mtawala wa juu. Kiongozi wa taasisi au jumuiya yoyote ile, iwe ya Kiislamu au si ya Kiislamu, haifai kupewa bai'a, kiapo cha utiifu. Haifai kutoa kiapo cha utiifu isipokuwa kwa kiongozi wa nini? Wa juu, ambaye ni mtawala, ndiye anayepewa kiapo cha utiifu. Ama kushika kiapo ukampatia kiongozi wako, shekhe wako, haifai. Na hii ilikuwa ni kawaida katika manaswara. Wakristo ndio ambao wanakuwa na viapo vya nini? Vya utiifu. Wakaja katika ahlul Islam wakachukua masufi. Masufi pia nao wana viapo vya nini? Vya utiifu, wanachukua bai'a. Masufi wanachukua bai'a, na wao wakaja masufi wakachukua bai'a. Wameenda, kuna watu wanaojinasibisha na sunna kama ndugu zetu Ansaru Sunna, na wao pia nao wakaja wakafanyaje? Baadhi yao wakachukua viapo vya nini? Vya utiifu. Hapo kunakuwa na tanakudh, hapo kunakuwa na nini? Mgongano. Leo kwa mfano rais kaamrisha kwamba jamani, kesho ni siku ya usafi. Shekhe wa kabila, yule kiongozi wa kabila akasema hamna kufanya usafi, usafi mtaufanya Jumatatu.
Kiongozi wa taasisi akasema hapana, mtafanya Alhamisi. Sasa hizo bei zikiwa nyingi utafanyaje? Utafanyaje sasa wewe mwenyewe raia? Ina maana yanaweza akatokea sasa machafuko. Ndio Uislamu kwa uzuri wake na manhaji salafi bil khusus, na ndio maana al-Islam huwa salafiyya wa salafiyatu hiya al-Islam. Uislamu ukatoa maelekezo ukasema bai'a anapewa mtu huyu mmoja, shekhe wako humpi bai'a. Na haya ni katika mambo ambayo yalitokea Sudani kwa Ansaru Sunna. Tutakuja kusoma insha Allah tabaraka taala katika manhaji. Yalitokea kwa Ansaru Sunna Sudani, wakaweka hivi viapo vya bai'a. Walipoweka viapo vya bai'a, wakawalazimisha watu kwamba watoe viapo vya bai'a, waweke kiapo cha utiifu kwa wale viongozi wa taasisi. Hili swali lilipomfikia Sheikh Al-Albani, muhaddith al-asr Nasiruddin Al-Albani rahimahullah, Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah, yeye akasema kwamba hiyo haifai, haifai. Na fatawa za ahlul ilmi almutaqaddimin walmutaakhirin kwamba bai'a ni ya mtu huyu mmoja, naye ni mtawala wa nchi. Kwa nini? Kwa sababu kuwa na vibai'a bai'a mbalimbali inaweza kusababisha nini? Machafuko. Na hapo angalia kwa mfano Ikhwanul Muslimin, nidhamu ya Ikhwanul Muslimin. Ikhwanul Muslimin wanakuwa na murshid, wanakuwa na nani? Al-murshidul am. Yule murshid ndiye ambaye wanakuwa wanaenda kumpa bai'a. Wale maikhwani wanampa bai'a murshid, kiapo cha utiifu. Lakini baadaye utakuta kwa mfano mathalan anayegombea urais ni mtu nini mwingine ambaye sio murshid. Yani kuna murshid al-am na kuna nani na kuna rais atagombea. Sasa huyu rais sasa ndiye amepitia amegombea. Kwa sababu wale wanaogombea katika Ikhwanul Muslimin ni wale ambao wana itijah ya Hasanul Banna. Wao wanaona tujichanganye kwenye siasa, kwenye nini, kwenye kadha na kadha mpaka tufikie katika utawala. Wamegombea, amekuwa rais. Swali linakuja, watu waende wakaziondoe zile bai'a zao kwa murshid au ziendelee zile bai'a kwa murshid afu kisha watoe bai'a nyingine kwa rais? Unaona kazi hapo? Unaona kazi? Unaona mambo hapo yanavyokuwa? Kwa hiyo unakuta kwamba ikhwani atakuwa na bai'a kwa yule murshidul am, yule kiongozi wa maikhwan, na atakuwa na bai'a kwa nani? Kwa yule rais. Unaona kazi hapo Sheikh? Sasa hapo itakuwaje hapo? Murshidi akisema kadha na rais akisema kadha itakuwaje? Hapo ndipo inapobakia almanhaju salafi haina mgongano. Walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Hii ni manhaju rabbani ya Sheikh, hii ni manhaju rabbani, manhaj salafi ni manhaji ambayo imetoka kwa Allah kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaipokea masahaba, wakawapa tabi'in, na tabi'in wakawapa wale wengine, ikaenda na sisi tukaipokea swafiyan naqiyan. Tunasoma yale ambayo tumeyakuta wameyasema na waliyafanya, na sisi tunayafanyia kazi. Raitum kaifa ya mashaikh? Tayib, sasa tunarudi kwenye kisa cha Ali ibn Abi Talib. Ali Mtume akamwambia nenda taratibu mpaka ufike katika viwanja vyao, walinganie katika Uislamu. Wa akhbiruhum bima yajibu alayhim min haqi Allah ta'ala fihi, na uwape habari yale ambayo ni wajibu juu yao kuhusiana na haki ya Allah tabaraka wa taala kuhusiana na Uislamu. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala katika hii hadi katika hii kipande hiki wa akhbirhum ila akhiri, akasema sio kuwalingania peke yake, uwakinaishe. Tumeelewana hapo? Yaani uwalinganie uone wameelewa, wana sisi tumekuelewa lakini hatutaki Uislamu wako. Tumeelewana hapo? Uwafahamishe. Akawa amemfahamisha hivyo. Fa wallah, ujira wa da'wa huo, ujira wa nini? Ad-da'wa. Fa wallah, na hapa kwa Allah, la ayahdi Allahu bika rajulan wahida, kumuongoza Allah mtu mmoja kupitia wewe, Khairul laka min humri na'am, ni bora kwako kuliko ngamia wekundu. Anasema Al-Hafidh an-Nawawi rahimahullah ta'ala, al-hadith muttafaqun alayh, qawluhu yadukun ay yahuduna wa yatahaddathun, wa qawluhu rislika bikasri ra wa bifathiha lughatan, kwa maana yajuzu madha al-fath wa madha, yani yajuzu rislika wa raslika, mashi naam, wal kasru as-sah. Wa an Anas radiyallahu ta'ala anhu anna fatan min Aslama qala, kutoka kwa Anas radiyallahu anhu anasema kwamba kijana mmoja kutoka katika yani kabila la Aslam alisema, au kwa wao alisema, ya Rasulullah, inni uridu al-ghazwa, mimi nataka kwenda vitani, walaysa ma'i ma atadahazu bihi, sina cha kuandaa, yani mimi nguvu ninayo, lakini vile vitendea kazi vile kama panga, labda pesa ya kuacha nyumbani, sawa, sina pesa mwenyewe ya kutumia mwenyewe, sina chakula, sina yale mavazi, sina yale maandalizi sina, ya Rasulullah. Mtume akamwambia alayhi salatu wasalam, i'ti fulanan fa innahu qad kana tajahaza famarid, mwendee mtu fulani, yeye alikuwa amejiandaa kwa lengo la kwenda vitani, lakini anaumwa. Fa atahu faqala, yule bwana akamwendea akasema, inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuqri'uka salam, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam anakutolea salamu. Yani yuko pale kwenye godoro lake amelala kwenye kitanda chake cha kuumwa, anaumwa, anaambiwa Mtume anakutolea salamu. Wayaqulu, na anakuambia, a'tini alladhi tajahazta bihi, nipe yale uliyokuwa umeandaa kwa lengo la kwenda vitani, nipe mimi ndo niende. Faqala ya fulana, yule bwana akamuita mkewe, yule bwana anayeumwa akamuita mke wake, ewe mke wangu, ya fulana, ewe mke wangu, a'tihi alladhi tajahaztu bihi, mpe yale maandalizi yote ambayo nilikuwa nimeandaa, wala tahbisi, na wala usibakishe chochote, wala tahbisi minhu shay'an, na wala usibakishe chochote, usizuie chochote, wewe toa yote mpe. Fa wallahi la tahbisi minhu shay'an, wallahi usizuie chochote kile. Fayubariku laki fihi, Allah itakuwa ni sababu ya kubariki kwa haya yote ambayo umefanyaje, umempatia. Allah atakupa baraka. Rawahu Muslim. Hawa ni wanawake wema hawa. Mwanamume anamwambia mke wake alete kila kitu, asiache chochote. Na hapo ya ikhwa, hapo yanaingia katika masala ya muasharatu madha azawjiyya bil ma'ruf, kwamba lazima familia zetu mara kwa mara tuzihimize katika mambo ya kheri, tuzihimize kufanya mambo ya nini? Mambo ya kheri. Tuzihimize familia zetu mara kwa mara kufanya mambo ya kheri. Tushirikiane na wake zetu, tushirikiane na watoto wetu kufanya mambo ya kheri. Usifanye peke yako. Ukitoa sadaka washirikishe, waambie pia na wao watoe sadaka, watoe sadaka mara kwa mara kabisa kabisa. Naam, hivi ndivyo walivyokuwa as-salihun, walikuwa wanawashirikisha. Na wapo ambao waliwashirikisha lakini wakanini, wakabadilika, wakawa kama wale ambao wametajwa katika surati Al-Qalam, ambao mzee wao alikuwa anatoa sadaka kwa maskini, alipokufa wao wakafanyaje? Wao wakazuia zile sadaka. Yaani baba alikuwa anatoa sadaka kwa maskini, alipokufa wanaenda kuvuna. Baba akienda kuvuna lazima apate maskini, aende nao, akivuna maskini anawapa haki yao. Wa atu haqqahu yawma madha, wa atu haqqahu yawma hasadi, anawapa haki ya maskini, alafu kisha mambo yanaendelea. Baba alipokufa wale watoto wanaibadilisha ile haki, wanasema kwamba twende kwa kujificha. Wakaamka mapema, wanaenda, unakuta ile bustani imefanyaje? Imeharibika, ile shamba kama vile limeungua. Allah kaliletea majeshi yake yakawa yameharibu haribu. Kwa usiwe kama hivyo, usiwe kama hivyo. Yani watoto wale ambao baba zao wanafanya kheri waziendeleze hizo kheri.
Watoto wote ambao baba zao wanawashirikisha kufanya kheri, hizo kheri waziendeleze. Wasipoziendeleza watakuwa kama hao ashabu madha? Ashabu madha? Naam. Wale ambao baba yao alikuwa anatoa akilima anawapa maskini, baada ya kufa baba wao wakawa wamezuia. Naona hapo? Naam. Au wakawa kama vile nani? Kama mtoto wa Nuh. Nuhu anawalingania watu katika khairi, anawalingania watu katika khairi. Mtoto wake anafanyaje? Mtoto wake anakataa. Mtoto anakataa. Mpaka inafika kipindi cha nini? Cha gharqa. Anamwambia bwana, mwanangu panda katika safina tu Nuh, panda kwenye jahazi. Mtoto anasema mimi sina haja ya kupanda, nitakuja kupanda kwenye milima, nitapanda kwenye miti huko. Mwanangu hapana. La asima al-yawma bi amri Allah, hakuna cha kukinga na amri ya Allah. Jambo likija hapa itakuwa ni mkiki mkiki hapa. Mtoto hapana, akataa. Baadaye fakana min madha? Fakana min al-mughraqin, akawa miongoni mwa wale waliozama katika ile gharqa. Kwa nini? Kwa sababu ya kutomsikiliza mzee wake. Mzee wake anamwamrisha katika kheri, yeye anaachana na nini? Naacha na hiyo kheri. Ni kama wewe ambaye ameletwa hapa markaz. Allahu akbar. Umekuja markaz, baba yako amekuleta hapa. Hapa markaz inasomwa kheri, anasomwa Allah, anasomwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unasoma Uislamu, wanasoma masahaba. Wewe unakuja sasa unasema mimi sipendi baba alivyoniambia. Baba yako anakulingania katika kheri, wewe upendi. Upendi kabisa. Kaa kwenye markazi usome, unaanza kuleta hili, si markazi kuna nini, si baba mimi chakula hivi, si mimi nina vidonda vya tumbo, si mimi nina kadha na kadha, mimi sija. Unaanza kuleta mambo kama, baadaye utakuja kuharibikiwa. Utaharibikiwa na dunia yako. Baba yako anakulingania katika kheri, wewe unataka shari. Kuna watu wengi ambao katika vituo vya markaz hawana msaada na yoyote, hawana msaada, hawapati ada, wanapata shida mbalimbali, hawana nguo za kuvaa, hawana nini. Wewe walillahi alhamd, ukienda likizo hii, ukirudi ile nyingine, unarudi na nguo mpya, ada sio shida kwako, kila kitu kipo, lakini unasumbuana na nani? Na baba yako. Utakuja kuharibiwa, utakuja kuharibikiwa. Wameharibikiwa waliokuwa kabla yako. Kwa hiyo pata mauidha kupitia wale waliokutangulia ambao waliharibikiwa na dunia yao kwa sababu wameongozwa katika kheri, wakawa wao hawataki, wakawa hawataki. Nadhani hilo mmelielewa vizuri. Tumefahamiana ikhwata? Mlifahamu vizuri hilo? Lifahamuni hivyo, lifahamuni hivyo, wala msiharakie dunia, mtaipata. Dunia ipo hii, mtaipata. Hautokufa isipokuwa kila ulichoandikiwa utakipata. Hautokufa kabla hujamaliza vyote ambavyo nini umeandikiwa. Kila kitu ambacho Allah amekuandikia kwamba utakipata katika khairi utakipata. Kila kitu utapata. Kwa wewe soma, ukimaliza utaenda kufanya dawa, kama ni biashara utafanya, kama ni kulima utalima, kama ni kazi utafanya, na hautopata zaidi ya kile ambacho Allah amekuandikia. Pale ulipokuwa katika tumbo la mama yako, akatuma malaika kaandika riziki yako, ndio ile ile, haitozidi na wala haito nini, haitopungua, utakuwa mule mule. Kwa hiyo msiwakhalifu wazazi wenu wanapokuwa wanawaita katika vituo kama hivi. Kaa usome. Tayib. Kisha akataja mlango waqtu al-adhan lam yahin ba'd au hana. Naam, basi tuadhini inshallah katika darasa itakayofuatia tutaanza hapa babu fi taawun ala albirri.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.